Chowa Mwachowa,
Naam.
Umekubali kumwoa binti Abubakar Nyondo kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na kuona lau itatokea dharura ya kuachana, mtaachana kawaida.
Naam, nimekubali kumwoa binti Nyundo kwa mahari tuliyokubaliana.
بلغ حبيبك وقل له باخذك منه، هذا هو الحل وما لي أي حل ثاني، ما أقدر أقعد وأشوفك بس واستنى، كل يوم عنك بعيد يزود جناني.
Yeah.
It's Cook Daddy.
Asubuhi na nitaga my love, mchana na nitaga baby baby, usiku na nitaga wabavu, alafu mi mwenyewe mi yeye ndo tamu yangu, akiamkaga nasema nanipenda hawezi.
لا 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 لا. سالت دموعي بيقولوا لك دمع ودمع شو اشتاقوا لك، سالت دموعي بيقولوا لك دمع ودمع شو اشتاقوا لك، لما تركوني ايديك قلبي وروحي بكي عليك، وعيوني ترجوا عينيك، ودمع على كتفك تركولك. سال دموعي سال دموعي دموعي بيقولوا لك دمع ودمع شو اشتاقوا لك، سال دموعي بيقولوا لك دمع ودمع شو اشتاقوا لك، تركوني ايديك قلبي وروحي بكي عليك، وعيوني ترجوا عينيك، ودمع على كتفك تركولك. سال دموعي سال دموعي. أنا حبيبي ما مصدق إنك ما عدت تحنلي، وإنك منك ناوي ترجع، وينك بعدك ما اشتقت لي، رجعلي يا حبيبي دخلي عيني شموعي ضولك. أنا يا حبيبي ما مصدق إنك ما عدت تحنلي، وإنك منك ناوي ترجع، وينك بعدك ما اشتقت لي، رجعلي يا حبيبي دخلي عيني شموعي ضولك. سال دموعي سال دموعي دموعي بيقولولك دمع ودمع شو اشتاقولك، سال ودمعة. شو اشتاقوا لك لما تركوني ايدي، قلبي وروحي بكي علي، وعيوني ترجوا عينيك ودمعة على كتفك تركولك. سالي دموعي سالي دموعي.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا.
Hili na hili, na mara nyingi sana mabibi zetu siku hizi utaona hii kuhurumiana hii ndio kitu kigumu ambacho kiko katika hizi ndoa. Kwa hiyo ndoa nyingi huwa huvundika na haziwi nzuri na haziwi tamu. Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu vile vile tunamtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya shughuli hii ya ndoa, na insha Allah baada ya hapa tuweze kupata ule ujira wa ibada kama hii insha Allah. Mimi kwa jina naitwa Sheikh Nasr Mwijaka, the Muslim Marriage Officer, Simba Kwale County, tukiwa hapa ndani ya Ukunda ambapo Muslim Marriage Officer wa hii sehemu ni Sheikh Mwakidudu.
Na sehemu ile ya Diani Sheikh Hassan Kongo, wakishirikiana na wale ambao kwamba wengi wanaozesha katika sehemu kama hizi, akiwemo mzee wetu pamoja na ndugu yangu Sheikh ambaye tunashirikiana katika masala ya Ziba location, Matuga sub county, Kwale County. Bi harusi dada yetu Binti Abubakar Nyundo kutoka Mkwakwani, Diani location, Msambweni sub county, Kwale County. Sote tuko mashahidi juu ya ndoa hii. Tuko naye ndugu yetu Salim Mwanzala Bakari na ndugu yetu Rajab Abubakar Nyundo. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano na inshallah, kwa sababu mzee wetu yuko hapa, yeye ndio kwamba atatusomea hotuba kwa lugha ya Kiarabu, baadaye tuozeshe, tutoe kalima tu kidogo na tuweze kumaliza hii kazi inshallah.
Tujilinda kwake Mwenyezi Mungu na shari ya nafsi zetu na uchafu wa mambo yetu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu, aliyeongozwa na Mungu hapeti na aliyepitishwa na Mungu hanyoki. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nashuhudia kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kisha vile vile nashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake kisha ni mtume wake. Amma ba'du fa inna Allah tabaraka wa ta'ala ahalla nikaha wa nadaba ilayhi. Baada hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu amehalalisha hii ndoa, akasema ndoa ni halali, yaani watu wakioana kama hivi na ndoa ilivyo, bila shaka ni bwana harusi na bibi harusi wakubaliane. Hili ndilo la kwanza. Pili, papatikana wawili kama ambavyo tumeelezwa pale. Kwa hiyo hiyo ndoa ikifungwa, mwisho ni matamshi haya ambayo kadhi atayazungumza hayo, ndoa itakuwa imekamilika hapo. Waharama sifaha wa auada biladhabi alimi alayhi, akaharimisha zina, asema zina sitaki mimi, na akaahidi kumwadhibu mzinifu. Kwa hiyo tusiwe wazinifu ili tusiadhibiwe, tuishikeni kidogo. Anhu, Mwenyezi Mungu wasema katika kuiharimisha hiyo zina na kuikataza, asema hivi: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, asema musikaribie zina, kwani zina ni chafu, kisha zina ni tia ya makosa. Waqala ta'ala fi amri bitaqwahu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu wasema tena hapa katika kutuamrisha kumwogopa, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim na bismillahir rahmanir rahim, yasema hivi: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu muogopeni Mola wenu ambaye amekuumba nyinyi kuwatoa katika nafsi moja. Nafsi hii ni ya bwana mmoja aitwa Adam, na leo kama tunavyoona huyu bwana aliyevaa joho na kilemba ndiye Adamu wetu huyu leo bila shaka. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kumuumbia kutoka na nafsi hiyo hiyo moja, akamuumbia mke wake ambaye jina lake aitwa Hawa. Baada Mwenyezi Mungu alijua kwamba mpaka watu wawili ndio wanaweza kuishi katika huu ulimwengu, yaani mume na mke wa nyumba, na mke ni waziri. Kwa hiyo mpaka washirikiane na wasaidiane, na kama nilivyosema, wakati huu tulionao una shida sana, kwa sababu hapana shirika kati ya mke na mume. Mke ana yake mwenyewe afanya mambo yake, pengine ana mambo yake ya kipesa pesa ya kivyama vyama, hata mume hamwambii pale, mambo yataharibika pale. Umeelewa? Mume mke lazima ashauriane na mume katika kila jambo, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, akasema arrijalu qawwamuna 'ala nisai Waume ndio wajapara wa wanawake. Kutokana na watu wawili hawa ndio wakatueneza waume wengi na wanawake wengi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, kwa hiyo mcheni Mungu ambaye nyinyi mnaomba kwa jina lake, vile vile mumche Mwenyezi Mungu kwa upande wa kizazi. Bwana wewe ndugu yangu bwana harusi, bila shaka utakapokuwa inshallah Mwenyezi Mungu amekupa kizazi na huyu bibi, basi ukisimamia vizuri, kwa sababu majukumu yote yatakuwa ni yako wewe. Ndiye lakum a'malakum, mkifanya hivyo atawatengenezea mambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima, na mwenye kumtii Mungu na mtume bila shaka huyo amefaulu sana. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alfaizin, katika wenye kufaulu. Waqala alayhi salatu wassalamu, istawsu linnisai khaira, Mtume asema usiarani kwa tele uzuri wanawake. Kwa nini? Fa innahunna khuliqna min ad-dhalai, kwani hawa wanawake wameumbwa kutokamana na babu. Wa inna a'waja shay'in min ad-dhalai a'lahu, na pale ambapo pamependa sana katika hizi mbavu ni huku upande wa juu. Wa in dhahabta tuqimahu kasartaha, ukisema ati mimi nitazinyosha hizi mbavu nitazivunda. Wa in taraktahu lam yazal i'wijajan, na ukiziacha zitabakia vile vile majongo. Unaambiwa bwana harusi kwamba huyu bibi hakunyoka katika maisha yenu, katika mtunayoishi. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba wao waliumbwa kutoka na mbavu, basi ni hivyo hivyo tu, wako hivyo hivyo majongo majongo. Ukisema ati una lazima umnyoshe, basi utavunda mbavu wewe, na ukizivunda mbavu, kuvunda mbavu ni vipi? Utamuata. Ukimwata kesho utaoa Mariamu, kesho kutwa utamuoa nani? Utamaliza kibanda meno. Labda asema hii ndoa ni katika mwendo wangu, na ambaye hapendi mwendo wangu si katika mimi. Nyinyi waume ambaye hampendi kuoa hamuko katika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aqulu qawli hadha, nasema maneno yangu haya, wa astaghfirullah alazim li wa lakum, namuomba msamaha Mwenyezi Mungu kujongea mimi na nyinyi. Tuseme nastaghfirullah, nastaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa natubu ilayhi. Nastaghfirullah العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Naam, inshallah ndugu zangu, kufikia hapo tutaingia katika yale malengo moja kwa moja. Naam, Bwana Ali Chowa Mwachowa, umekubali kumwoa binti Abubakar Nyundo kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuona kwa wema, na lau itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema.
Ndiyo, nakubali kumwoa binti Nyundo kwa mahari tuliyokubaliana.
Abubakar.
Ikitokea kuachana chana kwa wema.
Kuoana wandoa
Naam, Bwana Ali Chowa Mwachowa, naam,
Naam,
umekubali kumwoa binti Abubakar Nyundo kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuona kwa wema, na lau itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema. Sema naam, nimekubali.
naam, nimekubali.
Bwana Ali Chowa Mwachowa,
Naam,
nimekuozesha binti
kwa mahari tuliyokubaliana, na ikitokea
kuoana kwa wema, lau itatokea dharura ya kuachana,
kuoana kwa wema, leo ikitokea dharura ya kuachana.
tuachane kwa wema. Nami kwa idhini ya walio wake nimekuozesha binti wa jamaa bainakuma bikhair. Inshallah, ndugu zangu, kila mtu yuko na taratibu zake, lakini leo tunaona hapa tuko na mzee na yeye pia yuko na taratibu zake. Ala kuli hal, yani tumemaliza kwa amani inshallah, na Mwenyezi Mungu awajalie kheri wawili hawa ambao kwamba wameoana, na hiyo ni sababu ya wao kufaulu hapa duniani Kaburini na kesho akhera. Mengi yamezungumzwa inshallah, mengi yamezungumzwa. Kilichobakia ni sisi kuhakikisha kwamba ndoa kama hii inadumu, kwa sababu tukiangalia katika wakati kama huu mitihani ni mingi mno, mitihani ni mingi sana. Kwa hiyo mtu asipochunga basi ndoa kama ile inaharibika moja kwa moja. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu awawezeshe waweze kuishi kwa amani, kwa furaha inshallah. Ndugu yangu Nasib aweze kutupatia dua na tuwe tumemaliza shughuli hii.
جئتنا نورا مبينا تغرس الإيمان فينا، أحرص الناس علينا، أقرب الناس إلينا، كل نفس تقول نفسي إلا الحبيب. أمتي أمتي يقولها لنا يوم القيامة. أمتي أمتي يقولها شفاعة أنا لها أنا لها. عشت في الدنيا كريما صابرا رغم البلايا، عشت إنسانا رحيما، لطفك عم البرايا، كل نفس تقول نفسي إلا الحبيب. أمتي أمتي يقولها لنا يوم القيامة. أمتي أمتي يقولها شفاعة أنا لها أنا لها. محمد قلبي وروحي فداك سيدي، ليت عيني تراك، راحتي هي دوما في هداك، ليس يشفع لنا سواك. أمتي أمتي يقولها لنا يوم القيامة. أمتي أمتي يقولها شفاعة أنا لها أنا لها.
Mr. LG.
Kama kosa la macho, hata mkiziba nsimwone, ndani ya moyo wangu namwona yeye. Oh, kimasomaso wenye wivu mukome, tambulia matandu solo nala na yeye, na mkisema nanichuna tampapaka vioti, kama penzi taaluma Basi ana digiri kwake simezimezi ya zuma, kitu safi oji, midomo itawanuka kwa kununa, mngetafuna tabigiji. Ah, yeye ni wangu mimi, mimi ni wake yeye, wengine sawa nini? Staki nichezewe. Yeye ni wangu mimi, mimi ni wake yeye, wengine sawa nini? Staki nichezewe. Mimi kwake zoba, mimi kwake zoba, mimi kwake jinga, mimi kwake jinga, mimi kwake zoba, mimi kwake zoba, mimi kwake jinga, mimi kwake jinga. Vya ndani ni siri, kanikataza siseme, ila ningewambia.
Aye,
Ndoa ndoana babu eh? Ukijishebedua itakubana.
simama tarumbeta, mwali anamelemeta leo, sifa ninazopata asile inaozesha leo.
Baba harusi hongera.
Ai, ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaitunze heshima yangu, chozi linanitoka mwanangu,
Pole we.
siamini macho yangu.
Ndo hivyo.
E babu harusi, mshike taratibu, usije ukafuta piko. Haraka ya nini wakati huyo ni mali yako yako. Mwanangu nchecheme, ulofundwa usiseme kwa watu,
Usungo huo.
maneno umumunye ya chumbani usiwape faida watu. Mwanangu doa usitie doa, ukitia doa doa utanitia haya.
Mwanangu, mwanangu. Ndoa usitie doa, ukitia doa ndoa utanitia haya mwanangu. Wanawake wa kisasa.
It's the kids, baby. Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%. Ah, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa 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 pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa pawa pawa.
Tofauti kati ya raha na furaha. Kale ka distance, baby sikuoni, eti nikajonanisha muvuoni, utadhani na enjoy, pombe zimenichosha nipo hoi, yeah. Dunia ina siri, so kila anayekula raha moyoni mwake anafurahi. Lord of mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe. Kule nilipata raha ila nikagundua furaha yangu ni wewe. Kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe. Hata siku nikifa naomba unizike wewe, mimi na wewe, wewe.
Ni harusi, tunahitaji huu uwanja tafadhali, kuna uweze kuenjoy. Papa Alexander, twende nalo mwanangu, twende nalo mwanangu Papa Alexander.
Watu wa Kombani piga kelele. Watu wa Vuga oye! Safi kabisa. Kumbuka kwamba ningependa kutambua T-Brand, niko na paparazi wangu T-Brand kutoka Likoni, na tayari wanafanya coverage. Kwa hivyo kama wewe umekuja hapa na uchezi, wewe ndio mchawi. Unaanzaje wewe kucheza uchezi? Una nini? Modi T, tuko ndani. Vile vile ningependa kumtambua Zena mtoto mzuri. Alikuwa chura zamani, alikuwa anaachia nyunga hatari. Zena yuko ndani ya nyumba, Modi Mogao, pia nakutambua uwepo wako. Lakini basi muda usio mrefu bibi harusi yote atakuwa na wasili. Bibi harusi atakapofika nitaomba nafasi, wale ambao wako karibu na stage watakaa chini ili tuweze kupisha njia. Lakini kwa sasa tunasema kama ni tamu tunaramba tena. Zima moto. Rero si rero. Bado kuna watu hawajaguswa. Hapo papo mpaka si bado, si ndio? Na pia ningetambua familia ya babu yangu marehemu Mzee Chowa. Mungu azidi kukuhifadhi, lakini tunakutambua na pia alitoa bwana harusi. Thank you so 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 much. In the meantime, zima moto. Twende nayo.
Vipi? Usiite zimamoto kuzima muziki. Wapi kelele watu wa Tsimba? Tena nalo tunafuna.
Isifike muda nimekuambia kaa chini, hutaki kukaa.
Bwana harusi anatokezea na hiyo tenti iko hapo nyuma. Hiyo tenti iko. Wale waliokaa watoto karibu na stage sasa hivi anza kuondoka. Na hesabu moja ikifika tatu wameondoka. Raha ya harusi ni kupiga picha, kuwaona maharusi. Kwa hivyo sogeza mwili. Watu wako upande wa band, sina shida na nyinyi. Pale kwenye stage sitaki watu wasikalie stage. Mtu wa deko nisafishie stage. Wache. Hali kadhalika gauni la bibi harusi halitoki hapa. Kama siku harusi yako litoka na satini hariri ya kuvuka mto, kaa kwa kutulia wewe. Choka mi. Watu ambao wana tabia akimwona mwanamke mwenzie amependeza yeye anakasirika. Hapa Mwambara wapo hawapo? Naomba niulize kwa mara ya pili, kuna yule mwanamke akimwona mwenzie amependeza siku kama hii ya leo, yeye anakasirika. Hapa Matairini na Mwambara wapo ama hawapo? Mumewahi kuuliza kwa nini wananuna? Kwa sababu ana roho mbaya, ndio maana akipaka mkorogo atakati. Niseme siseme? Unatoboa pua, hiyo pua unayo? Wenye vipini vya pua oye! Waliopaka lipstick wakasahau poda, salamu alaikum. Sasa piga kelele. Wenye simu za mkopa vipi? Kwema? Zimfungwa ama bado? Zina data ama vipi? Wenye iPhone, can you say hi? Una iPhone alafu ongea kidigo, wewe uogopi? Una iPhone una kimeo. Shanga wewe mwenye jishungi kumbe utia kikebe mimi najua. Na kulana. Nataka ujiamini, sawa sawa? Maisha ni kutafuta na sio kutafutana. Ikiwa una mwanamume hapa hivi Simba na anakupenda, shikilia. Na kama una mganga wako mama, mume hajawahi kutongoza hata siku moja, mwambie mganga shikamoo.
MC. Mtoto anaanza pesa kama kawaida. Papa Alexander.
Watoto wa Mbagala hapo hapo, Watoto wa Mbagala, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asante, asante. Haya, watoto wa Mbagala unaoona hapa, unaoviona vijana jamani, wamepiga pamba nyepesi, vijana hawana mbambamba, vijana na pesa zao. Tunakwambia zingatia kiatu, zingatia lebo, zingatia na shati. Wapo, twende kazi. Tukimaliza hicho kibao, bibi harusi atakuwa amefika. Twende nalo.
Pata riziki ya ndoa inshallah. Bibi harusi wangu amefika. Bibi harusi wangu amefika. Wewe kaa chini. Chini wewe, naongea na wewe, kaa chini. Mtoto nani huyu? Tulia wewe. Bibi harusi achiwe nafasi na wale wasimamizi wake, akifika katikati apewe nafasi atambe mpaka jukwani. Peni sita, vaa kiatu kama tapindo. Nimeshasema kibao kama vile ulicheza jana. Sawa sawa. Watoto mambo, wewe itikia. Watoto mambo, mnapoa lini? Songa nyuma. Wewe sengera nyuma huko.
Sheri miunji ya baridi wenikomea miuka makini macho yangu yehuhora hufumbaria zidishe sana bawe hunilisijiliki kazana.
Ya mapenzi, ngoja nikuhadisie kwenye yangu matembezi, nusu kufa nizimie. Ushaona mtoto bila malezi, ndo nilikuagamie. Moyo niliwapa wezi, matapeli wanibie. Sasa inatosha, nimesahau tangu nikupate wewe, naiona angalau sasa imetosha.
Mama jamani, mama huyo mama Mashallah, wapi vigelegele vya mama mzazi? Haya, nani mwingine? Mai Wanjina. Watu wanapo yo. Mayonala tuna fulusi elifu, elifu, elifu. Wewe wapi kelele ya mama wewe? Haya.
Nimesahau mimi tangu nikupate wewe, naiona angalau robo saa haitoshi, nusu saa, hata masaa sichoki kusema na wewe. Robo saa haitoshi, nusu saa, hata masaa sichoki kusema na wewe. Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mimi wako, oh. Nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo, oh. Oh. Nilimaliza na waganga waganguzi miti shamba, kumbe mapenzi ni karanga zinapikwa na mchanga. Sasa inatosha, nimesahau tangu nikupate wewe, naiona angalau sasa imetosha. Nimesahau mimi tangu nikupate wewe,